Magari, mtu mwenye ugonjwa wake mjini, wanapenda kusema kama hivyo.
Ehe, karibuni sana wanahabari.
Mjomba, leo umetuita na leo na jambo lako.
Naona jambo hili lilikuwa linasubiriwa dunia nzima au jamii itambue.
Mr. Waya aka.
Mr. Waya.
Labda nikwambieni kwenye haya maisha, kwa sisi tunaoipenda kuisemea serikali vizuri, huwa tunabezwa sana na mambo mazito, ndio kama haya. Nadhani mnamjua yule mwanaharakati alonibezi kunipa malazi. Hatuwezi kuyataja malazi gani haitakiwi kwenye taasisi. Kwa hiyo sisi tunaisemea vizuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Suluhu Hassan. Sijui umeelewa, au Kizimkazi ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo wale wanaharakati wanajitahidi sana sisi watuchafue kwenye namna nyingine au namna hii. Wanajitahidi sana na ndio kama hivi. Sina kosa lolote, simjui, anijui. Sina hata namba yake, sijai kukutana naye kokote. Sijui unanielewa? Lakini ghafla tu anatokea kunichafua kwenye mitandao ya kijamii kutokana naona na upendo wetu tunavyopenda serikali yetu na tuna misimamo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi namuona huyu ni mtu mjinga na nataka niombe wanahabari, natoa fundisho ili hata kwa mwingine akija kumfanyia mtu mwingine kama hivi ni kosa kubwa, ajutie. Kwa hiyo isije kwa tena usubutu kwa mtu mwingine aogope. Tuheshimiane, tufanyiane mambo yote, lakini si katika kupeana malazi, na unahakikisha wananchi kuwaaminisha. Najua wengi hawezi kuamini kuwaaminisha, wengine wataamini, wengine hivi. Kwa hiyo leo yule nataka nimfundishe ili watu wasije wakamwamini tena, wajue kabisa kwa yule mwanaharakati ni mchochezi na muuaji. Si unanielewa na habari?
Nakuelewa.
Na maisha yangu yote simjui hata kichogo chake kikoje.
Hamjawahi kuwa naye karibu.
Na mimi neno langu la mwisho alivyonichafua nilimfuata DM, nikamwambia wewe kichogo huna lolote. Sawa bwana, unitishi chochote. Kichogo kama kengele ya Sabato, ndo kisa kilianzia hapo. Kwa nini unaniambia mimi kichogo? Kataaruki. Ndo akaanza kutiririka.
Yeye anasema
Nitakuonyesha, sijui nitakupa nini, mimi sijui nini, vitu vingi ujue mimi sijui kusoma. Wapo watu wanaweza, nani nina mkeka wake.
kabisa.
Haina budi kuwaonyesha, lakini nina mkeka wake mkubwa sana.
Ndio. Ndio mjomba, lakini anasema mlishawahi kwenda kuchukua dawa hospitali moja kama unakumbuka.
Maisha yangu yote simjui wala anijui. Simjui wala anijui maisha yake yote. Sijui umenielewa? Sijai kukutana naye kokote. Oya mi babu ujue. Wajukuu wengi wananifahamu. Mimi mtu yote nikikutana naye hata muuza karanga lazima nipige naye picha. Kwa hiyo uthibitisho wake mwambie aonyeshe tu picha yuko na Doto Magari. Sijui umenielewa? Asiweke AI, najua nyinyi wasomi AI mnazichezea sana. Aweke tu picha live namsifia au tumekutana au tumekaa sehemu. Sijui mnanielewa?
Mjomba, unasema leo unaenda kumkomesha, kuna hatua unaenda kuzichukua au unaenda kufanya nini?
Tayari nishachukua hatua na wanasheria watano mimi na serikali watatu wa makampuni binafsi wawili. Usinione tu babu anapiga kelele. Niko vizuri. Unajua wasomi na watania na ndo wananikubali na ndo wananifundisha elimu na ndo wananisaidia. Kwa hiyo mimi wasomi ni rafiki zangu. Sijui umenielewa bwana. Kwa hiyo leo nitaenda kuonyesha, nitaenda kupima kule. Waandishi wa habari hawatakiwi kwenye taasisi. Si unajua kwenye hospitali haitakiwi. Kwa hiyo nitaenda mwenyewe kupima, nitarekodi, nitaaminisha wananchi. Sijui umenielewa.
Kwa nini unataka kutumia nguvu kubwa hiyo kuaminisha wananchi?
Siwezi kutumia nguvu kubwa. Hili jambo tayari liko kwenye jamii. Hata nisipoenda kupima, hakuna anaonisumbua. Kwani babu afya yangu si mnaiona kila siku ndo hii. Zile picha alikuwa anaonyesha hapa nilikwambia ni za zamani. Malazi hapo tunatokaga Dubai tunabadilisha hali ya hewa, mafua, damu, maji tunaongezwa mwilini. Hivyo vitu hata wewe mwanahabari ushaongezwa sana maji. Kwani wewe unaumwa? Kuna swali?
Mjomba, watu wanajiuliza swali mimi kidogo.
Doto, swali langu ni kwamba unaenda kuaminisha, unaenda kupima ili uaminishe jamii. Nataka utujibu kwamba kama utakutwa una umeme utafanya nini?
Yeah.
Jambo la kawaida, jambo la heri nitaupokea kama nilivyopokea haya niliyoambiwa na TANESCO. Babu memo kikatika tumfuateni babu. Kwa hiyo nitapokea. TANESCO nitaipokea, siwezi kuipinga.
Yeah.
Hata nyie tunakuelekea. Labda kwanza nikuhakikishieni. Unajua kwanza ile jambo tunalitaja la TANESCO ni kubwa, maradhi yaliyopewa. Haya maradhi ya kitajiri. Mwingine huwezi akawa kwa kutana naye kwanza lazima akwambie nijengee. Kwa hiyo msiadharau. Kwa wale waliokuwa na maradhi haya tuwaombeni dua. Sawa bwana. Mungu awasimamie kwa sababu wametumia gharama nyingi mpaka kuyapata. Sawa? Kuna mwingine kwa kukutana naye huwezi kumdonyoa mpaka umjengee. Na huwezi jua kama anakupa maradhi au anakupa mema. Sio, umenielewa? Kwa hiyo msiaseme tu kiholela holela.
Okay.
Maradhi ni gharama ujue.
Sawa sawa. Kuelekea kwenda kupima, baada ya wewe kupewa hizo tuhuma na leo unavyoenda kupima, kuna namna roho yako pia ina ile wasiwasi kwamba mtu akienda kupima anakuwa
Ngoja nikwambie, ndio maana narudia tena, hili jambo ni kubwa kwa mtu ambaye asiweza kulibeba. Saizi kawekwa drip, yuko na washauri wamemzunguka. Sawa bwana? Wako na washauri wanaoelimisha hili swala wamemzunguka. Au mwingine kashajiua, au mwingine kashajipigisha ajali na daladala. Kwa hiyo vitu vingi ni jambo si la mchezo, lakini kutokana mimi mwenyewe ni umri niliofikia nao, hii ni changamoto ndogo kushinda tulizokutana nazo nyuma. Mpaka tumefikia hapa, nyie mnanijalia leo, mnanipa heshima yangu. Kuna watu kompresia kiita analipia, Lakini nyie upendo wana habari, kwa sababu najua Doto yuko kwenye jamii, Doto yuko kwenye mtazamo wa kidunia. Doto anaongea vitu vizuri, leo imekuwaje? Kakumbwa na nini? Hata nyie mmeumia.
Kabisa.
Ndio, hamwezi kwa nini babu yetu kila siku tunakula naye miwa, anamaliza miwa mifuko viwili. Leo babu asimalize miwa.
Ndio Doto, kwenye kauli zote alizozungumza yule dada, pia amesema baadaye najua tu atakuja na majibu ya uongo ya vipimo kwamba ameenda kupima kimipango mipango. Yaani pia alishaweka
Ngoja samani, yule ni muongo. La, narudia tena kwanza, msije mkamwamini tena. Kumbukeni yule ni mwanaharakati na tatizo lake ni kubwa, mnalijua kwenye jamii mpaka akakimbia nchini. Sio, mnanielewa? Halina budi kulitaja. Ingekuwa waandishi wa habari wanaaminiwa kuingia kwenye taasisi za mahospitali, nadhani wote mngeenda, lakini kisheria haitakiwi.
Haitakiwi.
Mimi sijasoma, lakini wengi wasomi wananisaidia, wananiambia Doto, tunajua leo unataka kuionyesha dunia nini unachokifanya, lakini hospitali waandishi wa habari hawatakiwi. Mimi unajua nina watu wananiangalia, sio tu nakurupuka. Kwa hiyo ni sasa sio niwaaminishe vipi? Nadhani nitaaminisha kwa kamera itarekodiwa.
Yeye alisema uwe live Instagram.
Wewe una akili sana. Huyu naye kichogo chake kama mtufudenke, una akili sana. Wasomi hai. Leo babu sikuangusheni. Siwezi kuchana mkeka. 1 minute, you know some people day.
Miongoni mwa watu ambao wameonesha kukunanga katika kipindi hichi kigumu ni pamoja na Isa.
Ngoja nikwambie, Watu wengi
Isa amefurahi sana.
Hilo mimi siwezi kuwa mdogo. Labda yeye ndo alikuwa anatafuta followers kama huyu mtu Fudenke alionichafua. Alikuwa anatafuta watu. Unajua kuna wengine wanatafutaga followers kwenye matatizo ya mtu. Wengi mimi wamepata followers kupitia matatizo yangu. Na mimi nashukuru umenipeleka mjini, umenipa matangazo mengi makubwa siwezi kuyataja. Unajua dunia sasa hivi inaniangalia mimi. Hakuna Messi, hakuna nani, ni mimi. Hakuna chochote kwenye mkoa wa Dar es Salaam au nchi nzima. Hata alokuwepo Ulaya nani nani, hakuna, ni mimi naangaliwa babu. Sababu napendwa. Angalia Ulaya nzima watu wametaaruki. Kina Chimmakeke, dada zangu wote wa Ulaya wananipenda babu yao. Chimmakeke ujue mwanangu muuni. Kahaso katoka tulikotokea sisi. Kwa hiyo lazima apinge hivyo vitu. Kwa hiyo Isa ni mmoja ambaye, ngoja nikwambieni, kumbukeni unaomuonyesha njia ndo anakuaga adui yako. Siku zote unaomuonyesha njia ndio anakuaga adui yako wa kwanza ili akuzuru. Kwa hiyo Isa anafurahia mimi nipate galika ili apate kuhadisia auze magari yake. Na mimi galika alinikuti. Mimi nina mwanamke mmoja, kumbukeni babu yenu. Mwaka 30 Bi Aisha. Yeye ana wanawake wanne. Kuna wa Facebook, kuna wale wanaongopea watoto wa chuo, kuna wale Waarabu wanaokutana nao kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hapo angalia nani ana tatizo. Sijui umenielewa eh? Tusiongee sana hapa, tuko kwenye mambo ya malazi. Kwa hiyo kumbukeni yule ni mtu mjinga, alikuwa anatafuta followers na wengi walimsema wenye heshima zao. Wewe Doto ana majanga, si majanga, kasingiziwa matatizo kwenye dunia, unakuwaje unafurahia? Ndio jana anapiga piga simu na dokta wake wa uongo. Ni mtu mjinga, tukimtaja kama tunampeleka mjini.
Kwenye listi ya watu unaoenda kuwachukulia hatua, Isa Mwijaku ni moja ya watu ambao wako kwenye orodha yako.
Wote wapo hao. Isa Tambu atanilipa hela nyingi tu, kwa sababu huwezi kunisingizia mara huyo ndio usiseme gorofa yake naenda kulala mimi. Walai nakwambia anatandika mkeka, yani siwezi kuongea, mekende zinaning'inia na lala juu. Haki ya Mungu. Nampeleka mahakamani namfunga. Hawezi, hana kizuizi.
Utamwomba shilingi ngapi kama
Yule kachukua mpaka miswaki. Sina cha kumuomba, nabeba kila kitu. Si unajua na sheria wakishavumbua vitu tayari akishakutwa na hatia. Yaani nabeba mikeka, miswaki, kila kitu. Yaani asiondoke na chochote, barubu aache za chooni, yale maua, wale mbwa wake wale wote. Yaani nabeba kila kitu, yale magari yake. Yaani mpaka nguo simruhusu kuondoka. Sheria inasema hivyo. Yaani aondoke, siwezi kuongea sana. Kichwa mviringo kazi unayo, unanilipa hela nyingi, nyumba unaiacha nalala mimi babu.
Doto, mimi najua unafanya kazi na makampuni mengi. Kulingana na